Kuna iko kwa Biblia. Huyu mtoto wa Lazaro au mtoto nani alikufa, Yesu akuja akafunua mnini, akamfungua akaona Mungu alifanya nini?
Aha. Mimi nakubaliana na wewe 100%. Unaona, that's why ulipoleta ile andiko ya kwanza nikatoa Yohana 14:6. Sasa ninatoa Yohana 11:39. Mambo ya Lazaro. Ndio tuende tu ukikuja na topic tusipite about the bush. Nataka tuangalie hapo Yohana 11:39. Acha tujibu hii kwanza.
Check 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 check, twende tu pole pole.
Mambo ya Lazaro.
Mambo Lazaro, Lazaro, alafu Yesu akuja akanena ati amekufa, amekufa, akafufuliwa.
Haya.
Na sasa naomba
Sasa utakuja hapo.
sawa.
Utakuja hapo. Sasa wacha kwanza tuende hapo. 11:39 Yohana. Kiberi. Kwani tukaa mbali bwana, tuna mkutano na mimi naona unauliza maswali mzuri. Watu wanasema tunapinga, huko sawa. 11:39. Kama izungumza maneno ya Lazaro, watamrudishia microphone aone, ndio?
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha, dada yake yule aliyefariki,
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, huyu sasa ananuka,
akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
maana amekuwa maiti siku nne.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Martha,
mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
mimi sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaliondoa lile jiwe, si sanduku, ndio?
Yesu akainua macho yake juu
Yesu akainua macho yake juu akasema,
akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia,
Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia,
nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
nami najua kwamba wewe wanisikia siku zote,
lakini kwa ajili ya mkutano huu
lakini kwa ajili ya mkutano huu
wanaohudhuria nalisema haya,
wanaohudhuria, mimi Yesu nimesema haya
ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
ili wasadiki ya kwamba wewe Mungu ndiye uliyenituma.
Naye akisha kusema hayo,
Naye Yesu akisha kusema hayo
akalia kwa sauti kuu,
akalia kwa sauti kuu, Lazaro!
Lazaro,
Unaona, ulikuwa unafikiri tunabahatisha. Lazaro, njoo huku nje.
njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Ndio amefungwa sanda, sio sanduku tena. Pachako rafiki yetu. Haya maneno ni kweli ama si kweli?
Kwa Biblia ni kweli.
Yesu aliomba nani?
Mungu
Mungu akafufua nani?
Lazaro
Sasa kwa mfano, mimi nataka kuchukua mfano, mimi niko Kakamega, kijana wangu yuko hapa anasoma, ako na simu, mimi niko na simu. Nisipomtumia pesa ataenda ku withdraw. Kama simu yake haina chochote ata withdraw, hata withdraw mpaka nitume ni afanyeje?
hata withdraw. Ya withdraw.
Sasa hivi Mungu asipomwamrisha Yesu ataweza kufanya hivyo?
Hawezi fanya hivyo.
5:30 Yohana hiyo 5:30 wapi? Unajua hii ndio watu huwa hawapendi Uislamu kwa sababu Muislamu mambo yake anaweka makini na ana maandiko. Kuna mtu maandiko yake chini ya roho. Nyasaye ok odich gi muma, Nyasaye odich gi chunyi, bia bia kaka in kata ka in duk bia bia. Unajua ndio tunapoteza watu. Mwalimu wangu soma bia bia kaka in Nyasaye ok odich gi lewni kata ka in duk bia bia. Sasa unajua wanawake wakienda uchi kwa makanisa, mnawalaumu, si hawa ni mapasta wamewapoteza. Mwalimu soma 5:30 Yohana.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe,
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo,
kama nisikiavyo kutoka juu ndivyo nihukumuvyo.
na hukumu yangu ni ya haki.
Hukumu yangu ni ya haki. Mpatie ndugu yetu. Haya miujiza ambayo Yesu amefanya, nani amempea nguvu za kufanya?
Mungu.
Mungu. Sasa hapo ndio tofauti kati ya Muislamu na Mkristo, kwa sababu Muislamu anajua miujiza.